Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Katika toleo lililopita tuliishia pale ambapo Godi alikuwa amerudi kwa Bi Husna akiwa ameongozana na kaka yake Bi Husna ambaye alikuwa akimshawishi Godi kulipa kisasi juu ya yale ambayo Godi amefanyiwa na Bi Husna. Lakini Godi akahisi ni lazima kuna mpango wa nyuma ambao upo. Kwa nini kaka atake mimi nilipe kisasi tena kwa kumuua mdogo wake? Tuendelee. Godi akarudi ndani na kuingia kuoka moja kwa moja, kisha akarudi na kukaa sebuleni na mama mwenye nyumba kwa muda kidogo, wakiwa hawazungumzi lolote lile. Baada ya kimya kifupi, Bi Husna akamwanza Godi, hujapata matatizo huko ulikokuwa? Sababu niliona askari walikuwa wakikutafuta sana. Amna, nipo salama, nilijitahidi kuwakwepa. Godi akajibu huku akitikisa tikisa miguu yake, lakini moyo wake bado ulikuwa hauna amani kabisa. Ulikuwa unawaka maumivu na hasira kila wakati akatathmini na kuwaza juu ya virusi ambavyo alihisi ameambukizwa na Bi Husna. Akatamani kumuuliza Bi Husna kumuhusu hali ya Lina, lakini nafsi yake ikasita kidogo. Itabidi kesho nijaribu kulifukia hili sakata lako, alafu kesho kutwa itabidi tutaenda kumtazama Lina, yupo kwenye wodi maalum, anaendelea na matibabu ya akili. Bi Husna aliongea huku akimtazama Godi, ni kama alikuwa amehisi lile ambalo Godi alikuwa akiliwaza kwa wakati huo. Sawa, nashukuru, Godi akajibu. Usiku wa siku hii hawakulala kabisa. Muda mwingi Bi Husna akautumia kumuomba msamaha Godi na kumwahidi mambo mengi sana, na pia akajitambulisha juu ya nafasi yake ya ushushushu au jasusi. Naomba nisamehe Godi, nisingeweza kukuambia haya kutokana na misingi ya kazi yangu. Wewe pekee na mwanangu saa hizi ndio mnaweza kuwa mnajua juu ya hili, lakini hapaswi kujua mtu yoyote yule. Muda mwingi Bi Husna alikuwa akiongea huku akitokwa na machozi. Nakupenda Godi wangu, jana nimepewa barua ya kuvuliwa utendaji mkuu na bodi tendaji pale kiwandani, sababu nimekuwa nikikupigania sana hata katika makosa yako ambayo kama unavyokumbuka nilikaimu kwa muda tu ile nafasi mara baada ya kifo cha aliyekuwa mume wangu ambaye ndiye tulitafuta pamoja zile mali mpaka kujenga kile kiwanda. Godi hakuwa na muda sana kumsikiliza Bi Husna, akawa ni mtu wa kuafikiana tu na kila jambo ambalo Bi Husna alikuwa akiongea, sababu alikuwa anawaza kisasi tu. Moyo wake ulikuwa umefunikwa na kisasi pekee. Kesho yake majira ya saa 7 mchana, Bi Husna alitoka na kuahidi kuwa anaenda kuhangaikia kumaliza swala la Godi kutafutwa na polisi na kumwacha Godi nyumbani, ambaye alipojihakikishia kuwa Bi Husna ametoka, akaelekea moja kwa moja katika sefu ya siri ya Bi Husna. Akaitazama kwa muda, lakini akagundua kuwa ilikuwa imebadilishwa nyingine, wakati huu ilikuwepo ya kufungua kwa namba maalum. Akarudi na kukaa kitandani akiwa ametulia, ndipo wazo la wazazi likapita kichwani.
Hapa akawa amechanganyikiwa, akawaza kuhusu hali ya wazazi wake, akikumbuka kuwa kwa mara ya mwisho kabla hajavunja simu yake, mara baada ya kuhisi kuwa askari watakuwa na mtraki kupitia simu yake, aliona message kutoka kwa baba yake na hakuijibu ile message. Mungu wangu, lazima watakuwa na hofu. Godi akatoka haraka na kuelekea sebuleni ambako palikuwa na simu ya mezani. Akashika ili ampigie baba yake. Alipoishika tu kabla hata hajampigia, ikawa inaingia simu nyingine. Godi akaipokea. Halo, hujambo kijana? Kusikia tu sauti, Godi akawa ameshaelewa kuwa alikuwa ni kaka yake na Bi Husna. Sijambo, shikamoo mzee. Godi akaitikia. Mara baada ya salamu na yule mzee akamwambia, sasa ndio wakati sahihi wa kulipa kisasi. Najua Bi Husna hayupo nyumbani saizi, ndio maana nimekupigia. Kazi yako inatakiwa ianze mapema, hivyo ikifika kesho fanya kila namna upate simu tuwasiliane kesho, alafu kesho kutwa tumalize swala la kisasi, nikulipe utajiri ukaishi popote. Sawa mzee, simu nitaenda kununua kesho. Hivi ametoka ameenda kumaliza ili swala la polisi. Nataka nikiwa huru ndipo nikachukue simu ili iwe rahisi kuwasiliana. Godi alikuwa akimwambia yule mzee au kaka yake Bi Husna. Basi sawa, ila kuwa makini sana, usimwamini sana huyo, utaumia. Kaka yake Bi Husna ambaye ndiye alikuwa mratibu mkubwa kabisa wa mauaji ya mdogo wake kwa wakati huu akishirikiana na Godi, alipomaliza kuongea akakata simu. Godi akabaki akiwa ameshikilia simu huku akijiuliza ni nini hasa kitakuwa nyuma ya pazia. Kwa nini kaka aratibu mauaji ya mdogo wake? Lakini akapuuza na kuachana nalo, sababu alikuwa amemezwa na kisasi zaidi. Akachukua simu na kumpigia baba yake, ambapo simu ikaita mara kadhaa bila kupokelewa. Akapiga tena, ikaita tena na tena, ikakata. Hapa hofu ikawa imeanza kumwingia Godi, ambaye baadaye akajaribu kupiga tena kama baada ya dakika 20. Wakati huu haikuita sana, ikawa imepokelewa. Alipojitambulisha, baba akaonekana kuwa na furaha sana kuongea na kijana wake, lakini pia akamlaumu Godi, unajua fika hali ya mama yako, potelea mbali mimi baba yako. Kwa nini unakuwa unashindwa kututafuta mara kwa mara? Siku tatu hujibu meseji na wakati mwingine hewani haupo. Kwa nini unafanya haya mwanangu? Naomba nisamee baba, niliibiwa simu nikashindwa kuwatafuta. Godi akamdanganya baba yake ambaye alikuwa tayari amekwisha elewa kuwa anadanganywa. Unanidanganya mwanangu, niambie mwanangu, upo salama kweli? Likawa ni swali lililompa kigugumizi zaidi Godi. Hapana, ndiyo baba, nipo salama kabisa. Godi katika uongeaji wake siku hii alikuwa ni mtu aliyejichanganya mno, kiasi kwamba kwa mtu yoyote aliyekuwa akimfahamu haikuwa kazi ngumu kuweza kugundua kuwa alikuwa na hali ambayo haikuwa shwari hata kidogo. Baadaye wakaagana na baba, huku Godi akaahidi kumtumia kiasi cha fulani baba siku iliyofuata, lakini baba yake akamficha hali ya mama yake ambaye alikuwa bado hana hata uwezo wa kuongea wala kula. Baba kutokana na uongeaji wa Godi alikuwa ameelewa tayari kuwa Godi yupo kwenye matatizo, licha ya kutojua ni yapi hasa. Jioni ya siku hiyo Bi Husna akarudi akiwa mwenye furaha sana. Alipofika nyumbani akamkumbatia Godi na kumbusu katika midomo yake. Limeisha mme wangu, upo huru saa hizi. Bi Husna akamwambia Godi ambaye akaonyesha tabasamu kwa kujilazimisha sana. Lakini pia nimekuletea zawadi hii hapa.
Ilikuwa ni box ya simu iPhone X mpya kabisa. Ni kipindi ambacho zilikuwa ndio kwanza zinatoka. Hapa Godi akaonyesha tabasamu pana kidogo na kumkumbatia Bi Husna. Godi akapachika line yake katika simu na kupokea meseji nyingi sana, zingine zikiwa ni kutoka kwa Bi Husna mwenyewe. Ni kile kipindi alipokuwa yupo katika harakati za kutoroka, jambo ambalo hakulijua wakati huu Godi. Katika simu ambayo alikuwa amepewa na Bi Husna, Bi Husna alikuwa amepachika chipu ya kutrack maongezi yoyote yale ambayo yatafanyika katika simu hii, akiwa na uwezo wa kusoma meseji, kusikiliza simu zinazoingia na kutoka pia. Alipokuwa anaweka laini, Bi Husna alikuwa akimwangalia huku akitabasamu. Godi alipomtazama akamwambia nakupenda. Godi ambaye alikuwa na tabasamu pana la maigizo wakati huu, alipoipachika tu laini katika simu na kufanya settings za hapa na pale, akachukua karatasi ndogo iliyokuwepo katika mfuko wake wa suruali ambayo alikuwa ameivaa siku alipokuwa anafika hapa kwa Bi Husna akiwa ameongozana na kaka yake Bi Husna. Baada ya kuichukua akakopi namba moja kutoka katika karatasi kwenda katika simu yake. Ni namba ambayo alipewa na kaka yake Bi Husna. Alipomaliza akatoka nje na kumpigia kaka yake na Bi Husna na kumpa taarifa kuwa tayari alikuwa amekwisha kupata simu. Godi hakujua kabisa wala hakuwaza kuwa simu hii inaweza kuwa na kitu cha kumchunguza, wala hakuweza kuitilia shaka kabisa simu hii aliyopewa na Bi Husna, mwanamke shushushu aliyetumiwa na kitengo bora ulimwenguni cha masuala ya ujasusi, yani CIA kutoka nchini Marekani. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako pia ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.